Ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokihifadhi. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao munahofia tabia zao chafu, kuasi kwao, faidhuhunna, wapeni mawaidha, wahjuruhunna fil madaji, kama mawaidha hawakuyaelewa basi wahameni katika matandiko. Ikiwa hilo pia nalo limekuwa ni gumu, wadribuhunna, watieni adabu kwa kuwachapa. Fa in ata'nakum, endapo watawasikilizeni na wakawatiini, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie tena njia nyingine ya kuwaacha. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah jalla waala yeye yupo juu na yeye ndiye mkubwa kuliko viumbe wote. Tulisimama hapo jana. Leo tunaendelea na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza pale yanapotokea magomvi na pale inapotokea khilafu, sintofahamu kati ya wanandoa, utaratibu gani ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka ufanyike. Allah azza wa jalla anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Allah jalla wa ala anatoa maelekezo pale inapotokezea wanandoa wamegombana, wanandoa wamekosa maelewano, kumetokea sintofahamu. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na pale mtapoogopea na kuhofia sintofahamu kati ya wanandoa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, na pale mtapohofia sintofahamu iliyotokea kati ya wanandoa, kwa maana mume na mke, fab'athu hakaman min ahlihi, basi mpelekeni muamuzi anayetokana na familia ya mume. Fab'athu hakaman min ahlihi, basi mpelekeni muamuzi anayetokea upande wa mume. Wa hakaman min ahliha, na mpelekeni muamuzi kutoka upande wa mke. In yurida islaha, ikiwa hao waamuzi wametaka kusuluhisha matatizo ya wanandoa. In yurida islaha, ikiwa hawa waamuzi hawa wametaka kusuluhisha matatizo ya wanandoa, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha kati yao, atawafanya wanandoa hawa warudi katika mapenzi yao na maisha yao yenye utulivu na amani. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mwenye habari tena ni mjuzi. Imam katika kuifasiri aya hii anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima, ay wa in khashitum ayyuha alhukamu, endapo mutahofia enyie mahakimu, mukhalafatan wa adawatan baina zawjaini, endapo mtahofia tofauti na uadui kati ya wanandoa, fab'athu hakaman min ahlihi, ay fawajjihu hakaman adlan, fawajjihu hakaman adlan, mpelekeni muamuzi aliye muadilifu, min ahli zauji, katika familia ya mume. Wa hakaman adlan, na mpelekeni muamuzi muadilifu Min ahli zawja, katika familia au kutoka familia ya mke. Yajtamiani, hawa wawili watakusanyika. Fayandhurani fi amrihima, wataliangalia jambo la mke na mume. Huu ndio utaratibu wa Qur'ani. Inapotokezea mume na mke wamegombana na wakashindwa kutatua matatizo yao, kinachohitajika wapatikane waamuzi wawili. Mmoja atatolewa upande wa mume na wa pili atatoka upande wa mke. Hawa watakaa na kuangalia njia gani nzuri ya kuifanya ili wanandoa warudi katika maisha yao ya kawaida. Na wala haitakiwi kila mzazi kumchukua kijana wake na kumpendelea. Tendo hili litapelekea ndoa kuharibika, na kwa kuharibika ndoa na kizazi chao kitasambaratika. Kwa hiyo hii ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa maelekezo na hatua za kuzichukua pale itapotokezea wanandoa wamegombana. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fab'athu hakaman min ahlihi, mpelekeni muamuzi kutoka upande wa mume, wa hakaman min ahliha, na mpelekeni muamuzi kutoka upande wa mke. In yurida islaha, in qasada islaha dhati albaini, endapo hawa waamuzi watakusudia kutengeneza hali ya wanandoa hawa, wa kanat niyatuhuma sahihatan, na ikawa nia yao ni sahihi na nzuri, wa qulubuhuma nasihatan, na nyoyo zao ni zenye kutoa nasaha, liwajhi llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, burika fi wasatatihima, Allah atatia baraka katika ule ukatikati wao kama wasuluhishi, Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka. Kwa hiyo ndio maana Allah anasema in yurida islaha, ikiwa hawa waamuzi watataka kusuluhisha matatizo ya wanandoa, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha kati ya wanandoa na watarudi katika maisha yao ya kawaida. Yuwaffiqillahu bainahuma ay awqa'a Allahu baina az-zawjayn alwifaqa, ataingiza Allah subhanahu wa ta'ala kati ya wanandoa makubaliano, walulfata, na ataingiza upamoja, wa alqa fi nufusihim almawadda warahma, na Allah ataingiza ndani ya nafsi za mume na mke mapenzi na huruma. Ndiyo maana ya ile Allah kusema in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, kama hawa waamuzi wawili watakuwa wanahitaji kusuluhisha matatizo ya wanandoa, Allah jalla waala atawafikisha kati ya wanandoa hawa. Kwa hiyo kinachohitajika inapotokezea matatizo kwa wanandoa, waamuzi mmoja atoke familia ya mume na muamuzi mwingine atoke familia ya mke. Na hikma yake ni nini? Hawa wanaelewa mazingira ya hawa watoto wao. Tofauti kesi hii ikienda serikali ya mtaa, sijui ikaenda kwa mjumbe wa shina, pale kinachotokea ni kutenganishwa, kwa sababu wao hawaelewi mazingira ya hawa wanandoa. Kwa hiyo Qur'ani inatoa maelekezo namna ya kutatua matatizo ya wanandoa. In yurida islaha, kama watataka hawa waamuzi kutengeneza matatizo ya wanandoa hawa, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha kati ya wanandoa. Inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha kana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuwacha kuwa aliman khabira, aliman bi ahwali alibad, anazijua hali za waja wake. Hakiman, ni mwenye hikma, Fi tashri'ihi lahum, katika kuwawekea sheria. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa maelezo hayo yanayotaalaki na kuhusiana na maisha ya ndoa, sasa anarudi kuwataka watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa'budu llah, mpwekesheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'budu bimaana wahiduhu, mpwekesheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'budu llaha, muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala musimshirikishe Allah na chochote. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni mema. Wa bilwalidaini ihsana, asili yake ilikuwa wa ahsinu bilwalidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wawili wema uliokamilika. Hakuna aya ndani ya Qur'an inayowataka wazazi wawafanyie wema watoto, bali kuna aya ndani ya Qur'an ya watoto kuwafanyia wema wazazi wao. Na wema umegawika katika sehemu mbili. Kuna wema ambao wazazi wanafanyiwa wakiwa wapo hai, na wema wanaotakiwa kufanyiwa wazazi wakiwa hai kama Qur'ani ilivyosema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna 'indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Kwanza, mzazi akiwa hai hutakiwi kumguna. Wanasema limekatazwa jambo dogo ili lipate kuingia kubwa. Ihsani ya wazazi wakiwa hai, hatutakiwi kuwaguna wazazi wetu, na hasa pale wanapokuwa watu wazima. Mwanadamu anapokuwa mtu mzima, mazingira ya watu yanamkataa, wanamuona kama vile mtu aliyechelewa, mtu ambaye akili zake sio za maendeleo, ni mtu ambaye kama vile dunia haijui, wakati uhalisia hauko hivyo. Kwa hiyo wema kwa wazazi wawili ni kutowadharau. Allah amesema fala taqul lahuma uffi, usiwagune. Kuwaguna maana yake mathalan, umetumwa jambo, mwana niendee sokoni kanichukulie iftari, ile neno ndio uff. Qur'ani imelikataza jambo dogo, kumguna mzazi wake mtu hatakiwi. Sikwambii kumnyima chakula, sikwambii kumpiga, kumtukana, kumkashifu mbele za watu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wazazi wawili wafanyiwe wema. Kwa hiyo waabudu Allah, na muabuduni Allah jalla jalalu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote. Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Na hii ina maana kwamba ikiwa mtu anamwabudu Allah ikawa wazazi wake hawafanyii wema, mtu huyu ibada yake ni sawa sawa na bure, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ridha Allah fi ridha alwalidaini, ridha radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala inapatikana kwa kuwaridhisha wazazi wawili, wa sukhtu Allah fi sukhti alwalidaini, na hasira za Allah jalla wa ala zinapatikana kwa kuwachukiza wazazi wawili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waabudu llaha, na muabuduni Allah jalla jalalu. Ibada zote zielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuomba muombe Allah, ukitaka kuswali swali kwa ajili ya Allah, ukiwa unafunga Ramadhan funga kwa ajili ya Allah. Waabudu llaha, muabuduni Allah jalla jalalu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote.
Wabilwalidaini ihsana, na usianeni wazazi wawili kuwafanyia wema. Wabilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha hapa vitu viwili, kuabudiwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Na hii yote ni kuonesha uzito na nafasi ya wazazi wawili. Hautakuwa umemwabudu Allah ikiwa wazazi wako wawili unawafanyia maasi, huwathamini, huwapendi. Malipo ya kukuzaa kwao ni wewe kuwafanyia mabaya. Huyu mtu radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakuwa amezikosa. Kwa hiyo Allah anasema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni mema. Imam anasema wahiduhu waadhimuhu, mpwekesheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtukuzeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'an min al-ashyai, na wala msimshirikishe Allah na chochote katika vitu. Sanaman, sawasawa ilikuwa ni sanamu au ghairahu, au kitu kingine kisichokuwa sanamu. Wa bilwalidaini ihsana, ay wa ahsinu, ay wastausu bilwalidaini birra, na usianeni nyinyi wanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Wastausu bilwalidaini birra, usianeni kwa wazazi wawili kuwafanyia wema. Wa in'ama, na kuwaneemesha. Hapa pana siri kubwa. Wewe usivae vizuri kabla mzazi wako hajavaa vizuri. Wewe usile vizuri kabla mzazi wako hajakula vizuri. Imekuja ile hadithi ya wale watu watatu ambao walisafiri katika jangwa, wakaingia kwenye pango baada ya mvua kubwa. Likaja jiwe kubwa likaziba ule mlango wa pango, ikawa pale hawana namna ya kuokoka na hali waliokuwa nayo. Mmoja wao akawaambia kila mmoja atawassal kupitia mema aliyoyafanya. Wa kwanza akatawassal kupitia wema aliyoufanya. Baada ya kutawassal na kumwomba Allah, lile jabali kidogo likasogea, lakini hawakuweza kutoka. Wa pili naye akatawassal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mema aliyoyafanya, jiwe likasogea kidogo. Mtu wa tatu yeye akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili. Wazazi wangu hao walikuwa hawali kabla ya familia yangu na mimi mwenyewe, lazima kwanza niwatangulize wao. Lakini siku moja nimekwenda porini huko kufuga wanyama wangu, kuwalisha wanyama wangu, nikachelewa. Nimerudi usiku, wazazi wangu nimewakuta wamelala. Kama maziwa, nikaenda mlangoni kwao nikawakuta wamelala, na sikuwa na adabu, na nikaona si adabu kuwaamsha kwa ajili ya kuwapa chakula. Nikasimama na maziwa mkononi, na watoto wangu wapo miguuni wanalia njaa. Ikiwa Allah, nilifanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi zako, nilithamini nafasi ya wazazi wangu wawili, ninakuomba ya Rabbi, tuondolee jiwe hili ili tupate kutoka. Jiwe likasogea, wale mabwana wakatoka. Hapa inaonesha ukubwa na thamani ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hiyo Allah anasema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyieni wema. Imamu anasema wastausu bilwalidaini birra, na usianeni wazazi wawili kuwafanyia wema. Hii ina maana kwamba nyinyi ikiwa ni watu wa familia moja, ndugu yenu mmoja akawa anaonekana kwamba anawafanyia kiburi wazazi wake, anawazungumza vibaya, hapana, mwiteni, muelezeni, mfahamisheni umuhimu na nafasi ya wazazi wawili. Tena wazazi wawili hata kama si Waislamu bado wanatakiwa wafanyiwe wema. Saad ibn Abi Waqas aliposilimu, mama yake mzazi akamtaka arudi katika ukafiri, lakini kwa sababu tayari ameingia ndani ya Uislamu, ikateremka aya ndani ya Qur'an, wawasaina, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili.
Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kwa nini? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mama amembeba huyu mwanadamu akiwa na shida juu ya shida, tabu juu ya tabu. Mama akiwa mjamzito hana raha, anaishi maisha ya udhalili kabisa. Hivyo atakavyokaa ndo hivyo hivyo. Wakati mwingine anakaa wala nguo hajajifunika vizuri, kachoka, mzigo aliobeba ni mkubwa. Kwa mazingira haya, mwanadamu anatakiwa amfanyie wema mzazi wake. Huyu alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas. Pamoja ya kuwa mama yake alikuwa si Muislamu, lakini bado alitakiwa amfanyie wema, isipokuwa tu aliambiwa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kama watakuamrisha unishirikishe mimi, hapo hapana, usinishirikishe mimi kwa kuwasikiliza wazazi wawili. Lakini nje ya hapo wazazi wawili wanatakiwa wafanyiwe wema. Kwa hiyo imamu anasema wastausu bilwalidaini birran wa in'aman wa ihsanan wa ikrama, na usianeni nyinyi wanadamu kwa wazazi wawili kuwafanyia ihsani na kuwaneemesha na kuwafanyia takrima. Wewe umekaa kwenye kiti, baba yako mzazi amekuja, lazima unyanyuke. Usije ukatafuta aya na hadithi kwamba hakuna aya wala hadithi inayosema mimi nimnyenyekee baba yangu. Hiyo ndiyo takrima. Allah jalla waala anaendelea kusema wabidhil qurba, na wafanyieni wema ndugu wa karibu. Wabidhil qurba, na wafanyieni wema ndugu wa karibu. Wal yatama, na wafanyieni wema mayatima. Wal masakin, na wafanyieni wema maskini. Wa ahsinu ila al-aqarib, na wafanyieni ndugu. Wa ahsinu ila al-aqaribi amma, na wafanyieni wema ndugu wote. Wa ila al-yatama wal masakin khassa, lakini pia wafanyieni wema mayatima na maskini. Hawa ule wema wao uwe maalum. Yatima amekosa baba, afanyiwe wema ili ajihisi na yeye kana kwamba yupo na mzazi wake. Maskini ni watu ambao wana shida na mahitaji, wafanyiwe wema, wasaidiwe ili watokane na ile hali waliokuwa nayo. Kwa hiyo Allah anasema wabidhil qurba, na wafanyieni wema ndugu wa karibu, walyatama, na mayatima, walmasakin, na wafanyieni wema maskini, waljari dhil qurba, na jirani mwenye undugu. Aljari dhil qurba, na jirani mwenye undugu, ay aljar alqarib, jirani alafu pia ni ndugu. Falahu alaika haqqul jiwari wa haqqul qaraba, ikiwa wewe ndugu yako mmepakana, nyumba yako wewe na nyumba yake yeye zinatizamana, huyu anatakiwa afanyiwe wema mara mbili. Kwanza kuna wema wa ujirani, lakini pili kuna wema wa udugu wa kuzaliwa. Watu wa zamani walikuwa na tabia ya kuishi pamoja. Baba akajenga nyumba, anawagawia watoto wake maeneo wakae pale, kipindi cha ujamaa. Sasa maisha yale pale, kuna wema wa aina mbili. Kuna wema kwanza ule ujirani na ukaribu, lakini pili kuna ule wema wa ule kuzaliwa wa udugu. Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema waljari dhil qurba, na mfanyieni wema jirani mwenye undugu. Mmekutana kinasab, lakini wakati huo huo yupo karibu katika makazi. Waljari ljunub, na mfanyieni wema jirani asiyekuwa ndugu. Aljari ljunub ni yule ndugu, ni jirani lakini hamkuzaliwa. Umeenda pahala umejenga nyumba, akatokea na mtu mwingine naye akanunua eneo akajenga nyumba akawa jirani yako. Huyu ni jirani ambaye siye ndugu, lakini pia na yeye anatakiwa afanyiwe wema. Na hapa huyu aljari junub haizingatiwi dini. Akiwa Muislamu afanyiwe wema, na hata kama si Muislamu afanyiwe wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salatu wassalam, kila pale alipokuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na yote wakizungumza, lakini anamwambia bwana, Allah Allah, jirani yako bwana. Anasema mazala Jibrilu yusini biljari, Jibril alayhi salam aliendelea kunihusia kuhusu jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania Jibril huyu jirani huyu atampa mirathi, atasema bwana, na jirani naye ana haki ya kurithi mali yako. Kwa hiyo aljaru junub ni yule jirani ambaye hamuna udugu naye, huyu naye anatakiwa kufanyiwa ihsani, sawa sawa ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu jirani hauangalii aqida, hauangalii dini, naangalia ule ukaribu wa watu na kukimbiliana na kusaidiana. Kwa hiyo anasema waljari ljunub, ay aljari alajnabi, ni yule jirani aliyekuwa ajnabi, asiyekuwa ndugu, alladhi la qarabata bainaka wa bainahu, yule ambaye asiyekuwa na udugu kati yako wewe na yeye, huyu pia naye mfanyie ihsani. Kama mwezi wa Ramadhani umepata futari, mpelekee kidogo tambi. Kama umechinja mwezi ule siku za Eid zile umechinja mnyama, chukua fungu mpelekee. Hii ndiyo maana ya ihsani inayokusudiwa. Lakini lengine, usimkere. Wewe na yeye dirisha zenu zinaangaliana, usifungue mziki mpaka namba ya mwisho ukawa unamkera jirani yako. Wewe unaburudika, lakini unapata na dhambi kwa sababu huyu jirani anaudhika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waljari ljunubi wassahibi biljambi, na pia mfanyie wema rafiki yako. Assahibi biljambi, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema huwa rafiqu fi safari, ni yule unayeambatana naye safarini, rafiki yako mnayekuwa wote safarini, huyu naye mfanyie wema. Usiseme kwamba mimi nina masurufu yangu yamenitosha. Inawezekana ghafla likakupata tumbo, yule unayemuona yeye hana masurufu ndiye atakayekusaidia. Kwa hiyo Qur'ani inafundisha mahusiano mazuri ya wanadamu. As-sahibi biljambi huwa ar-rafiq fi safari, ni yule unayeambatana naye, ni yule unayeambatana naye safarini, ndiyo as-sahibi biljambi. Sahibi biljambi kwa maana ni yule unayekaa naye pembeni. Pana khilafu kubwa. Ipo kauli nyingine as-sahibi biljambi kwa maana ya mke, kwa sababu muda wote unaye huyu. Huyu mke anatakiwa afanyiwe wema. Lakini miongoni mwa tafsiri ya as-sahibi biljambi huwa rafiqu fi safari, ni yule rafiki yako mnayeambatana wote safarini. Waqala Az-Zamakhshari, na al-Imam Az-Zamakhshari akasema huwa alladhi sahibaka, ni yule ambaye unayekuwa naye pamoja, imma rafiqan fi safari, sawasawa alikuwa ni rafiki yako safarini, au jaran mulasiqan, au jirani uliyeambatana naye, au sharikan, au ni mshirika mwenzako, fi taallumi ilmin, katika kusoma elimu, mwanafunzi mwenzako, classmate mwenzako, yule mliyesoma pamoja, huyu ndiyo nani? As-sahibi bil jambi. Au qa'idan ila jambika fi majlisin, au yule unayekaa naye pamoja katika kikazi. Waqila, na pakasemwa as-sahibi bil jambi hiya almar'a, mke. Na ulamaa wengi wamesema sahibi bil jambi ni mkewe mtu, kwa sababu huyu muda wote upo naye huyu. Usipomfanyia wema huyu, ni rahisi maadui kupitia kwa huyu kumfanyia wewe ubaya. Kwa ni lazima mke uishi naye kwa wema, umfanyie wema, kwa sababu huyu muda wote yupo na wewe, huwezi ukamwepuka. Shari zote yeye ndiye mwenye kuzikinga, na kheri zote huyu ndiye njia ya kukufikia wewe kheri hizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasahibi biljambi. Sasa ukifasiri rafiki yako katika safari sahihi, ukifasiri mke wako sahihi, ukifasiri mwanafunzi mwenzako katika mambo ya taaluma sahihi, ukifasiri yule unayekaa naye pamoja katika kikazi, Zote hizo maana zake ni sahihi, ndio maana ya as-sahibi biljambi. Wabni sabil, na mfanyieni wema msafiri. Wabni sabil ayil musafir, na mfanyieni wema msafiri. Almusafir algharib alladhi inqata an baladihi wa ahlihi, mfanyieni wema msafiri yule mgeni aliyekatikiwa na mji wake na familia yake. Mtu amesafiri, gari imeharibika katikati ya poli kijijini, mnatakiwa mumsaidie, sio huyu sasa ndo aende kuibiwa vitu vyake. Qur'ani inatuelekeza namna ya muashara, namna ya mahusiano, almuamala. Na Mtume anasema ad-dinu almuamala, dini ni mahusiano mazuri, dini ni mashirikiano na watu. Kwa hiyo wabni sabil, na wafanyieni wema wasafiri. Almusafir, mfanyieni wema msafiri. Wama malakat aymanukum, na wafanyieni wema wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Kwa maana anakusudia Allah, wafanyieni wema hapa watumwa wenu na wajakazi wenu. Wajakazi wenu wafanyieni wema na wale watumwa wenu wafanyieni wema. Sasa leo hatuna utumwa hapa, kinachokusudiwa kuwafanyia wema wale wafanyakazi wenu, wale mnaoishi nao, ima majumbani kufanya kazi au katika viwanda au mashirika au maeneo mbalimbali, yule ambaye unayeshirikiana naye katika maisha, anayekusaidia baadhi ya kazi zako, huyu naye anatakiwa afanyiwe wema. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama malakat aymanukum, na wafanyieni wema wale watumwa ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki, maisha yao yanategemea nyinyi. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Inna Allaha, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtala, yule mwenye kuwa na tabia ya kujikweza. Mukhtal ni yule anayejiona yeye ni bora kuliko mwingine. Mukhtal, mwenye kujikweza. Fakhura, mwingi wa kujifakharisha, ndio maana ya fakhura, mwingi. Hiyo ni ismu mubalagha, mwingi wa kujifakharisha. Akikaa pahala basi anajitangaza yeye tu, kama kuwa na ilmu yeye, kama mali anayo yeye, kama kila kitu yeye tu, yeye ndo ukoo wake, yeye ndo muungwana kuliko watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampendi mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo Allah anasema inna Allah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbu man kana mukhtalan, hampendi yule mwenye kuwa na tabia ya kujikweza, fakhura, mwingi wa kujifakharisha, ai kwa maana mutakabbiran fi nafsihi, anajitukuza yeye mwenyewe, yanafu an aqaribihi, hawapendi ndugu zake, wa jiranihi, na jirani zake, fakhuran ala nnas, anajifakharisha kwa watu, mutarafian alaihim, anajiweka juu kabisa, yara annahu khairun minhum, anajiona yeye ndiye bora kuliko wengine. Tabia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala haipendi. Sheikh anasema thumma bayyana ta'ala sifati haulai alladhina yubghiduhum Allahu ta'ala, kisha Allah akazieleza sifa za hawa ambao Mwenyezi Mungu anawachukia, hawa wenye kujikweza na kujiona wao bora. Allah aya inayofuata anazieleza ndiyo sifa zao. Ukimkuta mtu anajikweza sana, anajiona yeye ni bora kuliko wengine, sifa zake ni hizi ambazo Allah mbele huko anazisema. Alladhina, wale ambao yabkhalun, wanafanya ubakhili, hawapo tayari kutoa chao. Yabkhalun, hiyo ni sifa yao, kwa sababu ni fi'lun mudari'un yadullu tajaddud alistimrar, kwamba ndiyo tabia yao. Alladhina, wale ambao yabkhaluna, wanaobakhilia mali zao, chake hakitoki, sio tu yeye mwenyewe hatoi, ai wayaamuruna nnasa bilbukhli, Na wanawaamrisha watu wengine vyao wasivitoe. Wayaamuruna nnasa, na wanawaamrisha watu wengine bilbukhli, kufanya ubakhili. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli ay yamna'una ma awjaba Allahu alayhim, wanazuia. Yamna'un, yabkhalun maana yake yamna'un, wanazuia ma awjaba Allahu alayhim min al-infaq, kile alichowajibisha Allah wakitoe, fi sabilillahi, katika dini ya Allah. Hii ndo maana ya kusema alladhina yabkhalun, wale ambao wanabakhilia vyao, wanabakhilia mali zao. Wayaamuruna nnasa bilbukhli, na wanawaamrisha watu wengine wawe mabakhili. Na watu aina hii wakati mwingine hata kama ikija sadaka, basi yeye ndo anataka, anaona yeye ndo ana haki ya kupata kuliko watu wengine. Ukiwa na ugonjwa huo, maana yake hiyo sifa ni ya ubakhili. Ikiwa imeletwa sadaka, hutaki mtu mwingine apate. Ikiwa hichi umeletewa, hutaki mtu apate, chako wewe mwenyewe huwezi kutoa. Kimkuta mtu ana ugonjwa kama huu, kapewa sadaka mpelekee fulani, hakutoa, maana yake hata yeye mwenyewe chake hawezi kukitoa. Kwa hiyo alladhina yabkhalun wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, wale ambao wanaobakhilia mali zao na wanawaamrisha watu wengine wafanye ubakhili. Kule katika Suratul Maun Allah anasemaje? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura wa yamna'una almaun. Yamna'una almaun ni wale ambao yeye hatoi, na hata kama akisikia kuna mtu anataka kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga msikiti au madrasa, asmaa pale, usipeleke sadaka yako pale. Yaani yeye hatoi na anawaambia na watu wengine wasitoe. Huyu ndio yamnauna almaun, anaizuia misaada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hii ni adhamu, ni kuibughudhi sifa ya ubakhili. Alladhina yabkhalun wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, wale ambao wanaobakhilia mali zao na wanawaamrisha watu wengine wafanye ubakhili. Ay yamnauna ma aujaba Allahu alaihim, wanazuia kile alichowajibisha Allah min al-infaq, katika kutoa fi sabilillah. Wa ya'muruna ghayrahum, na wanawaamrisha watu wengine bitarki al-infaqi, kwa kuto kutoa, wanawaamrisha watu wengine kuto kutoa. Imamu anasema wal ayatu fil yahudi, aya hii inawahusu Mayahudi. Nazalat fi jama'atin minhum, iliteremka kuwahusu kundi fulani la Mayahudi. Kanu yaquluna lil ansar, walikuwa wanasema kuwaambia Ansari wa Madina, la tunfiqu amwalakum fi jihad wasadaqat, msitoe mali zenu kuipigania dini ya Allah na wala msitoe mali zenu kutoa sadaka kumpa Muhammad. Lakini wahia maa dhalika amma, pamoja ya kuwa aya hii imeteremka kuwahusu Mayahudi, lakini ni amma, inawaenea kila wale wenye sifa ya ubakhili. Kwa hiyo Allah anasema alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli, wale ambao wanaofanya ubakhili na wanawaamrisha watu wengine wasitoe mali zao. Wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, wayaktumuna, na wanaficha ma atahumullah, kile alichowapa Allah, kile alichowapa Allah min fadlihi, kutoka katika ziada yake. Wayaktumuna ay yukhfuna ma indahum, na wanaficha kile walichokuwa nacho, min almali walghina, miongoni mwa mali na utajiri. Unamkuta mtu mwingine Allah jalla waala amempa wasaa, amempa uwezo, lakini yale mavazi anayovaa, yale mazingira yake anayojiweka, hataki watu wengine wajue kwamba yeye ana kipato. Anavaa ovyo, kula yake ya shida, ni mtu ambaye siku zote yeye anatangaza matatizo tu. Huyu maana yake wayaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, Mwenyezi Mungu hupenda sana kuona mja wake amempa neema akaona ile athari ya neema.
Ukipewa neema, ile athari alama ya neema ionekane. Kama umepewa ilmu, alama ya ilmu ionekane. Umepewa mali, alama ya mali uliopewa ionekane. Watoto wako waishi vizuri, wewe mwenyewe uishi vizuri, maisha yako yawe mazuri. Allah anasema alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema ya Mola wako lazima ionekane bwana. Usiishi mnyonge wakati Mwenyezi Mungu kakutoa katika unyonge. Hiyo maana yake ni kufranu, ni kuipinga neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiishi katika udhalili wakati Mwenyezi Mungu hakutaka uwe dhalili. Usiishi katika unyonge na uduni wakati Allah Jalla wa Ala hakutaka uishi katika uduni. Kwa hiyo Sheikh hapa anasema yukhfuna ma indahum min almali, wanaficha walichokuwa nacho katika mali, walghina, na utajiri waliopewa. Unamkuta mtu siku zote analalamika maisha magumu wakati kafunguliwa neema. Hii ndio maana ya wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, na wanaficha kile alichowapa Allah katika ziada yake. Na hapa pana maana pana zaidi. Ukipewa mali usifiche, ukipewa ilmu, umeulizwa masala usifiche, sio ukatukana watu, sio tunasoma nyimpo wapi bwana, sisi tunahangaika nyinyi mmeka. Toa, usifiche bwana, wape watu, wafundishe watu, wasaidie watu. Hii ndio maana hiyo. Lakini pia maana nyingine, wayukhfuna na'tahu alayhi salatu wassalam, Mayahudi wanazificha sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam almawjuda fi Taurati, zilizomo ndani ya Taurati. Kwa hiyo hata neema, sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ukazificha ili watu wasimpende, wasimsherekee, hiyo pia nayo inakuwa ni kuficha kile ambacho alichokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Wa a'tadna ay hayyana, tumewaandalia. Wa a'tadna lilkafirina ay liljahidina, na tumewaandalia wapinzani wale wanaopinga uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa a'tadna, na tumewaandalia, bimaana hayyana, tumewaandalia lilkafirina, kwa wale makafiri. Kafir maana yake ni mpingaji. Liljahidin, kwa wale wapingao, wanaopinga nini? Ni'matallahi, wanaozipinga neema za Allah. Tumewaandalia adhaban muhina, adhabu yenye udhalili. Adhaban muhina, adhabu yenye udhalili, ay adhaban aliman ma'a alkhizyi walidhlali lahum, adhabu iliyo yenye machungu na udhalili na udhoofu walionao. Wa a'tadna lilkafirin, na tumewaandalia makafiri wale wanaopinga neema za Allah, adhaban muhina, adhabu yenye kudhalilisha, adhabu yenye udhalili. Allah anaendelea kusema walladhina yunfiquna amwalahum riaa nnas, walladhina, na wale ambao yunfiquna amwalahum, wanazitoa mali zao, lakini si kwa ajili ya Allah, riaa nnas, ili wawaoneshe watu. Utoi mpaka media zote pale, television zimekuzunguka pale, unatoa iftari mwezi wa Ramadhani, watu wanasukumana, wanadhalilika. Utoaji huu hautakiwi. Toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitoe ili watu wakusifu kwamba yule bwana bingwa wa kutoa. Walladhina, na wale ambao yunfiquna amwalahum, wanaozitoa mali zao, riaa nnasi, kwa ajili ya kuwaonesha watu. Imamu anasema yunfiqunaha lilfakhari washuhra, wanazitoa mali zao kwa kujifakharisha, kutafuta fakhari za watu, washuhra, na umaarufu. Gharama anayoitumia kuita vyombo vya habari wakati wa kutoa ni kubwa kuliko kile anachokitoa. Anatoa milioni 1, lakini gharama Ya lile tukio lenyewe kuchukuliwa pale na gharimu milioni 5. Huyu hakukusudia kusaidia watu, ametaka kujitangaza watu wamjue na wamuone. Kwa hiyo utoaji huu hautakiwi, toa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao wanaozitoa mali zao riaa annas, kwa ajili ya kutaka watu wawaone. Yunfiqunaha lilfakhar, wanazitoa kwa ajili ya ufahari, washuhra, na kwa ajili ya umaarufu, la ibtighaa wajhi llah, si kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, na wala hawamuamini Allah jalla wa ala, na wala hawaiamini siku ya mwisho. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, na yule ambaye atakayekuwa shaitani ndiye rafiki yake, fasaa qarina, huyo ni rafiki mbaya sana. Aya hii imeteremka kuwahusu wanafiki. Walikuwa na tabia hawatoi isipokuwa wakishatoa wanajitangaza, wanatoa ili watu wapate kuwaona, tumemsaidia yule, hali yake ngumu yule, lazima tuwape watu kama hawa. Hii ni sifa na alama ya unafiki. Kwa hiyo aya hii iliteremka, walladhina yunfiquna amwalahum riaa nnas, iliteremka kuwahusu wanafiki. Pale Madina walikuwa wanasaidia na kuwapa watu wengine, lakini hawatoi kwa ajili ya Allah, bali wanatoa ili tu wapate kusifiwa na wapate kuwa mashuhuri na maarufu kwa watu wengine. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina yunfiquna amwalahum, na wale ambao wanaozitoa mali zao riaa nnas, kwa ajili ya kutaka watu wawaone, kwa ajili ya kuwaonesha watu. Wala yu'minuna billahi, na wala hawamuamini Allah, wala bil yawmil akhir, wala hawaiamini siku ya mwisho. La yu'minuna al-iman as-sahih billah, hawaamini imani sahihi kumwamini Allah, wal yawmil akhir. Wal aya, na aya hiyo inawakusudia, wal aya fil munafiqin, aya hiyo iliteremka kuwahusu wanafiki. Waman yakun ash-shaytanu lahu qarina, ay man kana ash-shaytanu sahiban lahu, yule atakayekuwa shaitani ndiye rafiki yake, fasaa qarina, basi huyo bwana kapata rafiki mbaya. Fasaa qarina, amepata rafiki mbaya sana huyo. Man kana ash-shaytanu sahiban lahu wa khalilan, yule atakayekuwa shaitani ndiye rafiki yake na ndiye mwanandani wake, ya'malu bi amrihi, anafanya kwa amri ya shaitani. Fasaa hadha alqarinu was-sahib, rafiki mbaya ni huyu shaitani, mbaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wamadha alaihim, wana madhara gani hao? Hawa wanafiki wana madhara gani? Wamadha alaihim, wana madhara gani? Wana madhara gani wanafiki? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, laiti kama wangelimwamini Allah kwa kweli kweli na siku ya mwisho, wangepata nini kwani? Wangefikwa na kitu gani kama wangelimwamini Allah kwa ukweli na wakaiamini siku ya mwisho, mpaka wanayafanya mambo ili wapate kuonekana. Wamadha alaihim, maelezo kama haya ni sawasawa na yule ambaye mwenye kutesa watu yani kuna mtu kazee kutesa watu akaambiwa, ma dharraka law afauta, ungedhurika nini wewe lau ungesamehe? Ndio hii wamadha alaihim, wana madhara gani? Lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau wangelimwamini Allah jalla wa ala na wangeliamini siku ya mwisho. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wangelitoa kile alichowapa na kuwaruzuku Allah jalla wa ala. Kwa lugha nyingine, hakuna Cha kuwapata laiti kama wangeliyafanya haya. Ndo maana yake. Anasema wa madha alaihim, wana madhara gani? Lau amanu billahi, lau wangelimwamini Allah, wal yaumil akhir, na wangeiamini siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wangelikitoa kile alichowaruzuku Allah. Wa kana Allahu bihim alima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hao wanafiki ni mjuzi. Wa kana Allahu bihim alima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanafiki hao ni mjuzi. Neno wa madha alaihim, imamu anasema alistifhamu lilinkar watawbih. Istifhamu hiyo siyo inahitajia majibu, hapana, lilinkar, ya kuwakemea, watawbihi, na kuwalaumu. Ay madha yudhiruhum, kitu gani kingeliwadhuru. Wa ayu tabaatin wabalin, wa ayu tabaatin wa wabalin alaihim, majukumu gani na lawama gani wangelizipata fil imani billahi, kama wangelimwamini Allah, wal infaqi fi sabilihi, na kutoa katika dini yake. Qala Az-Zamakhshari, Al-Imam Az-Zamakhshari anasema hadha kama yuqalu lilmuntaqim, maelezo haya ni kama vile yale yanayosemwa kwa yule mwenye kutesa watu. Ma dharruka lau afauta, ungelidhurika nini wewe kama ungelisamehe. Walilaqi, na maelezo kama haya yanasemwa kuambiwa yule mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Ma kana yarzauka lau kunta barra, ungelipata ubaya gani kama ungeliwafanyia wema wazazi wako wawili? Kwa maana hakuna ubaya ungelikupata. Kwa hiyo ni istifhamu lilinkari watawbikh, kwamba wanalaumiwa tendo lao la kutomwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo wakana Allah, na hakuacha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala bihim, kwa hao wanafiki na makafiri, alima, ni mjuzi. Anasema waidu lahu, hiyo ni ahadi na makemeo wanayopewa, biliqabi, ya kupewa adhabu, ai kwa maana sayujazihim bima amilu, Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa kwa yale waliyoyafanya. Hiyo ndo maana ya kusema wakana Allahu bihim alima, sio kwamba anawajua tu, atawaadhibu kutokana na yale ambayo walioyafanya. Tusimame hapo ili tuje kuanza inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, tuje kuanza hapo. Wallahu waliyu tawfiq. Naam, tuna dakika 7 kama kuna swali na pahala pajaeleweka basi tutumie, kama hakuna insha Allah tukajiandae na kufutari. Unaweza kuwa hakuna swali. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين.